Mradi huo wa maji uliojengwa kiasi cha shilingi bilioni 1 na milioni 300 umejengwa katika kata Matimira iliyopo halmashauri ya wilaya Songea mkoani Ruvuma na umesimamiwa na wakala wa maji na usafi wa mazingira vijijini RUWASA. Mradi ambao unakwenda kutatua changamoto ya wananchi wa kata hiyo ya kutembea umbali mrefu kwenda kutafuta maji, hali iliyokuwa inasababisha ndoa nyingi kuingia kwenye migogoro, hasa wanawake walikuwa wanatuhumiwa kutokuwa waaminifu katika ndoa zao pale walipokuwa wanatumia muda mrefu kwenda kutafuta maji.
Kwa kweli pale sisi tulikuwa kupitia maji tulikuwa tuna shida sana, lakini tulipokuwa baada kuonekana mradi huu, kwa kweli sisi tuko yani raha tu, mtoni hatuendi, tuko na maji ya bombani. Tulikuwa tunaenda kuchota maji huko yani mitoni huko, na tukichelewa tukifika hapa, yani ilikuwa hata wanaume watuamini kama unaenda kuchota maji na umechelewa, lazima tu huko mlikuwa mnafanya mambo fulani.
Tulikuwa na shida nyingi sana za maji. Watu ukiondoka asubuhi saa 12 kutafuta maji mpaka saa 7 mchana ndo narudi nyumbani. Lakini sasa hivi tunapata maji kwa wakati, maji ni mengi mpaka mabomba yanapasuka kwa wingi wa maji.
Kwa kweli changamoto ya maji kipindi cha nyuma ilikuwa ni ngumu sana. Yaani hata wake zetu wakienda mtoni ndio tulikuwa tuwaamini vizuri, lakini kwa sasa unajua maji yapo vizuri.
Injinia Mathias Pancras, yeye ni meneja wa wakala wa maji na usafi wa mazingira vijijini RUWASA katika wilaya ya Songea, amesema mradi wa maji wa kata Matimira unahudumia wananchi 5,000 na mpaka sasa tayari wananchi wameanza kupata maji safi na salama.
Mradi wa maji Matimira ulisanifiwa kuhudumia wananchi zaidi ya 5,000 na una gharama ya shilingi bilioni 1.3, na hadi sasa tumeshamaliza kujenga intake, tumeshalaza bomba hadi kwenye matenki, tenki ya lita 200,000, lita 75,000, na tumeshajenga vituo 18. Hadi sasa hivi wananchi wameshaanza kupata huduma ya maji safi na salama kwenye baadhi ya vituo ambavyo tayari tumesha connect na bomba hii jipya. Lakini tuna kazi za kuunganisha bomba jipya na mabomba ya zamani ili vituo vile vya zamani viunganishwe kwenye laini mpya, hivyo vinatoa huduma kwa pamoja.
Mradi wa maji wa kata Matimira umeleta matokeo makubwa sana, hasa baada ya wananchi kuanza kupata maji safi na salama. Na hapa Menas Komba, mwenyekiti wa halmashauri ya wilaya Songea, amesema tayari maji yameshafika kwenye vituo, sasa ni jukumu la wananchi kuingiza maji katika nyumba zao.
Kwa hiyo huu mradi kwa kweli umeleta matokeo makubwa, lakini vituo vya kuchotea maji viko zaidi ya vituo 18 ambavyo vinatumika kwa ajili ya kuchotea maji. Lakini pia tumehimiza sana wananchi wetu walikuwa wengi wameingiza ndani maji ndani ya nyumba, na hiyo ndio kauli mbiu yetu kwamba kila mmoja aingize maji ndani mwake, na wale wanaoingiza maji ndani huwa wanalipa shilingi 5,000 kwa mwezi, na hawa kwenye hizi DP wanalipa shilingi 1,000 kwenye hivi vituo vya kuchotea maji kwa kila mwezi.